Rasmi kwenye kampeni zetu za leo, naibu waziri wa kilimo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, pamoja na katibu na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa MNEC ndugu Dr. Mary Mwanjelwa, tumejipanga kikamilifu kuhakikisha ya kwamba kata ya Ibigi inakuwa na diwani kutoka CCM anayeitwa ndugu Suma Fyandomo. CCM oye! Na tumeshuhudia wenyewe, ndugu naibu waziri, walipoona mambo yamewabana, maji yamefika shingoni, wakaamua kumleta ndugu Mbowe wakifikiri ndio anakuja kuokoa jahazi. Lakini alichokifanya Mbowe wao wenyewe wanajua. CCM oye! Mbowe alipomuona dada Suma Fyandomo alichanganyikiwa mwenyewe. CCM oye! Akampandisha huyo mgombea wao jukwani, akamwambia sema ulichowafanyia wananchi kwa miaka 5, miaka karibu 7 iliyopita. Simba alikosa maneno ya kuambia wananchi wa Ibigi. Simba aliposhindwa, mnajua Mbowe alisemaje? Chagueni Suma Fyandomo basi. CCM oye! Sasa kama mwenyekiti wao wa taifa ndio amekuja na amelikoroga, sasa hivi nasikia si wanaangia kumleta nani? Kama mwenyekiti ameshindwa, kuna atakayeweza jamani? CCM oye! Sasa ili nisiharibu utamu, mgeni wetu yuko tayari kuzungumza sera safi za Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
CCM oye! Ibigi oye! Bajuba mugonie mwesa, batata mugonire, ndaga mwendire, ndaga bagwitu, wanawake vigelegele. CCM oye! Hodi Ibigi, hodi! Hodi mwe Bambujinga, hodi! Hodi bagwitu, hodi! Mumbokile. Mimi nimekuja na salamu moja tu. Salamu moja tu. Salamu ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Ibigi. Naomba sana kwanza niseme ndaga mukurwasia, ndaga mwendire, ndaga mukubomba. Sasa ponjo wepo ni Kiswahili, Kifaransa. Mimi nimekuja kwa salamu moja tu, salamu ya Chama cha Mapinduzi. Na salamu hii ya Chama cha Mapinduzi ni salamu ya Suma Fyandomo. CCM oye! Mimi ni mbunge. Mheshimiwa Rais anaipenda sana Mbeya. Mheshimiwa Rais wetu, jemedari wetu, aliyeikamata Tanzania kwa mema, kwa uzalendo, kwa kupenda wanyonge wa Tanzania na Watanzania wote pamoja na Wanabujinga na Watanzania wote pamoja na Wanaibigi na Watanzania wote pamoja na Wanarungwe na Watanzania wote pamoja na Wanambeya. Anaipenda sana Mbeya, anaipenda Rungwe, anaipenda Ibigi, anaipenda Bujinga. Tushangilie hapo, tumshangilie hapo. Na mimi naomba niwaambie bila siri, bila ajizi, CCM ndiyo chama imara. Mtu asiwadanganye, mtu asiwape Geuka. Hakuna chama imara kama CCM. Niulizeni ni kwa nini? Mimi ni mjumbe wa NEC, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Sawa? Nimepikwa ndani ya chama na ninataka niwaambie CCM ndio chama ambacho kiko madarakani, kimekamata dola. CCM ndio chama chenye familia. Hapa wote sisi ni familia. Walioko hapa na ambao hawako hapa wote ni familia ya CCM. CCM ndiye mzazi. Kwa nini nasema CCM ndiye ana familia? Barabara ni za CCM, mashule ni ya CCM, hospitali ni za CCM. Kweli si kweli? Ilani inayotekelezwa kwenye afya, kwenye elimu, kwenye kilimo, kwenye miundombinu, ilani yote inayotekelezwa ni ilani ya CCM. Sasa atakuja mwingine akwambia nitatekeleza ilani. Yeye ana ilani gani? Naomba tu mniambie. Manake ukizungumzia maji, mimi ninajua Bujinga kuna shida ya maji. Kweli si kweli? Mimi ninajua Bujinga kuna shida ya umeme. Kweli si kweli? Nani ataleta umeme kama sio Suma Fyandomo? Nani ataleta maji kama sio Suma Fyandomo? Kwa nini nasema Suma Fyandomo? Kwa sababu ya mafiga matatu. Mafiga matatu maana yake nini? Mafiga matatu, rais ni wa CCM, mbunge wa Rungwe ni wa CCM. Sasa nyinyi wakina mama mnaelewa hivyo, ukipika chakula si lazima uweke mafiga matatu? Amafiga matatu na loli bagie kupeja endeko je bagie pakotoka pa mafiga mawili ote lazima jajepo matatu gajepo matatu po endeko jope je kuiteka. Kweli si kweli? Kwa hiyo mafiga matatu, rais, mbunge na diwani. Sasa mkifanya makosa mkachagua diwani wa chama kingine, ina maana hapa Ibigi maendeleo yatakuwa sifuri. Tunaelewana? Unatoa kura yako kwa diwani ambaye hatokani na chama kilichoko madarakani. Hiyo ilani ataitekeleza ya nani? Atamwambia nani amsikilize? Lakini ukimchagua Suma Fyandomo, maana yake ataongea na mbunge, maana yake ataongea na Mary Mwanjelwa, maana yake maendeleo yatakuja. Maana yake akikohoa tu huku, akigeuka kulia CCM, akigeuka kushoto CCM, mawaziri CCM, wabunge CCM. Kwa hiyo hata akiwa na shida, shida yenu kama ni maji, shida yenu kama ni barabara, shida yenu kama ni umeme, mkimchagua Suma Fyandomo vyote vitakuja mara moja bila kuchelewa. CCM oye! Kina mama vigelegele. Mheshimiwa Rais, jemedari wetu, komando, tinga tinga, bulldozer, hakuna mwingine, namba moja ya nchi, anasema Tanzania, Mbeya, Rungwe, Ibigi, Bujinga, tena Bujinga, wote ni wa kwake na anawapenda wote, na ametupa heshima, akatupa naibu waziri wa kilimo, na sisi tunatakiwa tumlipe kwa kuhakikisha kwamba kwanza tunamwombea, lakini vile vile kwa sababu yeye ni mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, Basi tumtendee haki kwa vitendo. Kura zote za tarehe 26 ziende kwa CCM na ziende kwa mwanamama shupavu, jasiri, mwadilifu, mwenye kupenda wote, mnyenyekevu, mwenye hofu ya Mungu, ambaye huwezi ukamkuta kwenye mabaa, ambaye huwezi ukamkuta kwenye disco, ambaye anajua nini maana ya ndoa, ambaye anajua nini maana ya uvumilivu, ambaye anajua nini maana ya msamaha, ambaye anajua nini maana ya kujishusha, ambaye akikosea anasema bagwetu nsobile. Naye sio mwingine chini ya jua zaidi ya dada yetu Suma Fyandomo. Mnamwona huyu mrembo huyu amependeza hajapendeza? Anaonekanaje? Mwanamke wa shoka, eh? Mchapakazi. Rais wetu tunampa zawadi gani? Tunampa zawadi gani? Kwanza nimewaambia mnavyomuona anapendeza nje, lakini anapendeza pia na ndani ya roho. Suma bosa bake akamanya pakusala akani iliojo urwiho rwake rwankati njobe ndifiki. Amejishusha, mnyenyekevu, lakini ni shupavu na jasiri, anayejua nini maana ya uvumilivu, ambaye ana uadilifu. Mimi ninamjua Suma huyu miaka yote. Suma hana makando kando, mwana mama wa uvumilivu. Kale mkunyelewa mwe wakikuru na karuru na kamo. Waliokuwepo mnakumbuka? Waliokuwepo Mpanda Panda mnakumbuka? Nilinyanyua mikono hivi nikasema, babu wetu ngoma Suma fijo na apela, kura zote ziende kwa Suma Fyandomo, lakini haki ya Mungu haipotei. Wote ni mashahidi. Tukakata rufaa, haki ikatendeka. Ndio maana tuna uchaguzi mdogo. Ninaamini tarehe 26 haki itarudi kwa Suma Fyandomo. Haki ya Mungu ni ya Mungu, haipotei. Ninaamini tarehe 26 wana Buhinga mtatenda haki. Kura zote, kura zako hazitoshi. Ninaomba mshawishi na mwingine, mueleze mwingine kama mnataka maendeleo ya Ibigi, ya Bujonde, basi ninaomba kura kwa Suma, ninaomba kura kwa CCM. Kwa hiyo wanawake, ninawathibitishia nikiwa mbunge wenu wa wanawake wote wa mkoa wa Mbeya. Ninamuomba Suma Fyandomo munipatie kura tuwaletee maendeleo ya ujasiriamali wa kina mama. Sasa mtakosa Ibigi kwa sababu mbunge wenu wa wanawake ni naibu waziri. Sasa nileteni mwanamama huyu ambaye mimi namjua sana kwa utendaji wake wa kazi. Jamani, msidanganyike, msipewe vishawishi vya kudanganywa. Nyinyi ndio mkawe chachu ya kushawishi wengine. Kura yako haitoshi. Tunataka Tarehe 26 asubuhi na mapema, kura yako moja haitoshi. Chukua kura zingine 10, 20, zishike mkono, waambie twendeni tukaweke tiki kwenye nyundo na jembe, kwenye CCM, kwenye Suma Fyandomo. CCM oye! Sababu za kusema hivyo ninazo, nia ya kusema hiyo ninayo. Sina mashaka na Suma, sina wasiwasi na Suma. Yani kange ngobasomera fijo kwa kiara ogwake babirisi kwamba msifanye makosa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwe mugonile ndaga. Ndugu zangu, awali ya yote nipende kutoa shukrani nyingi sana. Mmekusanyika kwa wingi, yote hiyo ni kwa ajili ya kukipenda Chama cha Mapinduzi. Leo hii ninasimama hapa ni mara ya tatu. Ninasema asanteni sana kwa kufika kwenu. Natambua mna majukumu mengi sana, lakini mmefika hapa kwa kuheshimu mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ndugu zangu, napenda kutoa pole nyingi sana, maana wapinzani wamekuwa wakifika kwenye viwanja hivi kwa sababu ya kukosa sera ya maendeleo ya kata yetu, wanapenda kutukana matusi. Lakini sisi hatuna muda huo wa kuongelea matusi wala kuongelea familia za watu. Sisi ni kuchapa kazi. Sisi ni kuongelea maendeleo tu ya kata yetu. CCM oye! Sababu zinazowafanya wakose sera, kwa sababu diwani aliyekuwepo wa Chadema kipindi cha 2010 aliomba kula kwamba ninaomba jamani mnichague kwa sababu mimi nitawaletea maji, nitatengeneza barabara, nitawaletea umeme. Lakini katika ahadi zake zote hakuna hata moja aliyoitekeleza. Hivyo basi anakwama kuongelea maendeleo kwa sababu ataulizwa, mbona ulivyochaguliwa uliahidi hivi, hujafanya hata moja? Kwa kukwepa maswali yale, anaamua kutukana matusi na kuongelea familia za watu. Lakini familia zote na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi tumemsamehe bure, kwa sababu tunajua hajui alitendalo. CCM oye! Kipindi kile ilikuwa inaongelewa mabadiliko, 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 na Mungu akatusikia mabadiliko, akatupatia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli mwenye hofu ya Mungu, na nchi inakwenda sawa sawa. CCM oye! Nimetoa shukrani sana za kumchagua Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi, lakini nikatoa shukrani na ninarudia kuwashukuru tena kwa kumchagua mbunge ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi Sauli Amon. Ndugu zangu, kwenye wilaya yetu hii tuna bahati kubwa sana, tuna wabunge wengi. Mheshimiwa Naibu Spika ni mbunge, bado kuna Mwakibete ni mbunge wa Rungwe hii hii. Kwa hivyo tukihitaji maendeleo, mkichagua diwani wa Chama cha Mapinduzi, nikikohoa hapa Dr. Mary Mwanjelwa yupo, nikikohoa hapa Sauli Amoni yupo, nikisema nataka maji Dr. Tulia yupo, nikisema hivi Mwakibete yupo. Sisi ni matajiri sana wa viongozi kwenye wilaya yetu. CCM oye!
Shughuli hii ya kuwapokea wanachama wapya ina heshima yake ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunawaomba wengine tukae pembeni ili waweze kuonekana. Na kama mna vichanjio vile vya Chadema mnaviacha hapa vijana. Kama mna kadi za Chadema mnaziacha hapa. Ukipewa mkono na naibu waziri wa kilimo usinawe mpaka kesho. Hii baraka hii. Kesho ukiingia kwenye bodaboda watu watakuwa wanafukuzana kupanda, wewe tu kwenye bodaboda zenu kesho mtapiga hela, hakuna tena. Naona na Kabuje yupo pale, anafunga pale. Mzee Kabuje, naomba mmoja hapa kamwe sisi mambo mtaka. Nani kama sisi? Yeyote anataka kujiunga na Chama cha Mapinduzi wakati ni huu. Leta kofia. Mwingine amekuja tena kijana hapa. Kuna kijana mwingine amekuja kofia hapa.
Namba moja. Endelee kutafuta mbili.